Mwisho kabisa ndugu zangu, mwisho kabisa mwa hotuba yangu, mwaka mpya wa Kiislamu umeingia, walillahi alhamdu, na leo ni tarehe 3, lakini juu yetu ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika masiku haya pamekuwa na mjadala moto moto ambao umeshika kasi kwenye masikio ya watu, kwenye midomo ya watu, bali unatazamwa na watu kupitia macho yao. Mjadala wa kubinafsishwa bandari yetu kwa kupewa kampuni ya DP World kuiendesha umekuwa ni mjadala ambao umeweza zalisha maneno muda mwingine yanakera, yanaudhi, yananyongesha kwa upande mmoja kwa watu dhidi ya wengine. Lakini sisi siku zote tunaishi na Qur'ani, sisi siku zote tunaishi na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tuliishi hivyo katika serikali ya awamu iliyopita ya hayati Magufuli. Mengi mengi yalitokea. Waislamu waliinamisha vichwa vyao, wakazuia ndimi zao kusema lolote. Dini yetu inatufundisha kutii mamlaka. Baraza la mawaziri serikali iliyopita, makatibu wakuu wa wizara, makatibu tarafa, wakurugenzi, idadi ya wasio Waislamu ilikuwa ni kubwa mno kuliko ya Waislamu. Tuliridhia, tulikubali. Iko mikataba iliingiwa pasina hata shirikishwa bunge, tulikubali. Maadamu uongozi wetu unaona hivyo, twende hivyo. Hakuna chokochoko ya aina yoyote ile. Leo alhamdulillah, kila Mtanzania anaweza kutoka nje akasema tena kwa uwazi, pasina kuogopa jioni yangu itakuwaje. Ile freedom of speech imerudi kwa watu, na hii ni roho ya huruma ambayo Allah tabaraka wa taala imeipandanisha kwa waja wake. Roho ya uvumilivu. Mwanadamu lazima uwe ukubali changamoto za kukosolewa na kuzodolewa, lakini namna gani unamkosoa kiongozi wa nchi? Namna gani unamzodoa kiongozi wa nchi? Hauwezi ukaongea na kiongozi wa nchi kwa maneno yanayofanana na mtu wa kawaida. Kiongozi wa nchi ni mtawala anayetazamwa, anayefuatwa, anayesikilizwa na watu. Maneno yamekwenda moto moto zaidi mpaka kuingiza hata zile chembechembe za ubaguzi wa kidini, chembechembe za ubaguzi wa kati ya, yani kimuungano kati ya Zanzibar na Tanganyika. Mtu anaweza kosoa anavyoweza kukosoa, anaweza kusema anavyoweza kusema, akiwa ni Mzanzibari, Mtanganyika ni Mtanzania. Maadamu tuliukubali muungano, hatubaguani katika hilo. Akiwa ni Muislamu, Mkristo ni Mtanzania. Maadamu tumezaliwa ndani ya Tanzania yenye nchi yenye makabila karibia takriban 120, sote sisi ni Watanzania. Ni muhimu tuvumiliane, kuonesha kwamba Muislamu hafai kutawala kuliko asiye Muislamu ni fikra ambazo hakika hazistahiki pandikizwa kwenye akili za watu, wala hazitakiwi kusemwa na watu wenye akili timamu, wala hazitakiwi kusema na watu wenye uzalendo na taifa lao. Allah tabaraka wa taala ametujalia maelewano. Ziko nchi zinatuzunguruka zimeingia kwenye vita, kwenye mapambano. Nenda Rwanda tu hapa, kaone yale magofu, masimulizi ya watu waliouawa, mauaji ya halaiki. Miongoni mwa sababu zilikuwa ni maneno ya namna hii ya chokochoko. Angalia ndugu zetu wa Kenya leo, namna wanavyopeleka hali halisi ya taifa lao. Ni vitu vinavyosikitisha na kuhuzunisha. Ndugu zangu, pasipokuwapo maelewano baina ya watu, machafuko yakaingia, fujo ikawepo, hatuwezi toka majumbani kwetu tukaja kukaa msikitini namna hii tunamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja atasepa zake kuinusuru nafsi yake. Ni juu yetu kuchukua tahadhari na watu ambao wanatoka nje wakasema maneno ambayo yanaleta makovu kwa watu wengine. Vyovyote itakavyokuwa, lugha sahihi Ya kusema, ya kushauri ni ile lugha ya kiungwana, lugha ya mtu mwenye akili, ya mtu mwenye nia safi, ya mtu ambaye anatamani taifa lake libakie katika mazingira ambayo lipo na wala si kinyume na hivyo. Lakini sisi kwa ulimi mpana kabisa na kwa kinywa kipana kabisa na pasina hofu wala mashaka, kama tuliweza vumilia mikataba iliyoingiwa serikali iliyopita, bali tulivumilia mkataba wa mwaka 1992 wa Memorandum of Understanding ya wasiokuwa Waislamu kupewa gaio kila mwaka la pesa za Kitanzania bilioni 34.8 kutoka mwaka 1992 mpaka leo, mpaka kesho. Tumevumilia, tumekaa kimya. Tunamuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, ikiwa nia yake ni safi ya kuifanya bandari yetu kuwa ni bora yenye uwezo wa kuzalisha na kuleta tija, ili maisha ya Watanzania yawe na urahisi, matozo mengi yaliyo baina yao yaweze kupungua, kwa kuwa bandari inazalisha pesa nyingi zinazowezesha bajeti ya nchi. Tunamwombea kwa Allah ampe nguvu na tunamuunga mkono kwa jitihada zote. Tunamuunga mkono pasina hofu, pasina woga. Akitoka mtu akaandamana kupinga, tutatoka sisi kuandamana kukubali. Ewe Allah, tunakuomba utupe nguvu na mapenzi ya kuipenda nchi yetu na kumkataa kila mtu mwenye fikra na tamaa ya kuingiza machafuko ndani ya nchi ya Tanzania. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. Ya Allah, ewe Allah muumba wa mbingu na ardhi, tunakuomba katika siku hii ya leo ndani ya muda huu, ewe Allah tunakuomba ututeremshie amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tuongezee na tuzidishie utulivu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mjalie rais wetu maono ya kuona yale ambayo yatakuwa ni tija kwetu na wala si yenye madhara kwetu. Mpe nguvu rais wetu, mpe ulinzi rais wetu, mkinge na kila mwenye shari na yeye, mkinge na kila mwenye nia mbaya na yeye. Jalia wasaidizi wake waende sambamba na dhamira ya nafsi yake na wala wasiende kinyume na hivyo. Ewe Allah, tunakuomba kila mwenye nia mbaya na Tanzania, kila mwenye shari na Tanzania, kila mwenye kusudio baya na Tanzania, muondoshe ndani ya nchi hii, na kama yupo mipakani mzuilie mipakani. Ewe Allah, tunakuomba kwa huruma zako uwawezeshe Watanzania pato la halali. Jalia mwaka 1445 Hijiria kuwa ni mwaka wenye kheri na wao, na wala si mwaka wenye shari na wao. Wabariki katika kazi zao, wabariki katika riziki zao, wabariki katika vyakula vyao, wabariki katika mavazi yao, wabariki katika maisha yao, waponye maradhi walionayo. Walio vitandani ya Rabbi wanyenyue, walio vitandani ya Rabbi wanyenyue. Wale ambao wanaelekea kwenye maradhi, zuia maradhi yasiweze dhuru afya zao. Wale walio katika sakarati lmauti, ya Rabbi khafifisha kwao machungu ya sakarati lmauti. Ewe Allah, tunakuomba uwasamehe wazazi wetu waliokwisha tangulia makaburini, wasamehe madhambi yao na wajalie kuwa ni miongoni mwa waja wako wema. Ewe Allah, panua makaburi yao na yatie nuru makaburi yao. Jalia makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, wala si mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Rabbana la tad'a lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.